Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad bin Abdullah wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zanguni watukufu, tunakumbushana katika kutumia wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa katika maisha yetu ya dunia, na vile vile kujifundisha mambo mbalimbali katika mambo ya dini yetu. Hivyo ndio kuutumia wakati vizuri. Alislamu walqadaya fi al-asr alhadith, Uislamu na masala ya zama za sasa, lazima tuendane na mazingira na mifumo iliyokuwepo hivi sasa. Alhamdulillah, dunia yetu hivi sasa iko wazi sana, mambo yote yanapatikana katika channel mbalimbali, lakini ndugu zetu ambao wa Sana TV wametuwekea vipindi vya dini yetu kupitia channel hiyo vingi katika kupata faida ya sisi katika dini yetu hii, na kadhalika katika kuendeleza mifumo mbalimbali ya kielimu ambayo inapatikana katika channel hiyo ya Sana TV. Ndugu zangu, nakukumbusheni ya kwamba la shay'un athmanu min alwaqti, hakuna kitu chenye thamani kama wakati. Huu wakati ndio utakwenda kutugharimu siku ya Kiyama, kwa maana Allah alitupa muda, lakini hatukuutumia katika kupata kheri na kupata faida mbalimbali kupitia dini yetu hii. Ndugu zetu hawa wameona waweke vipindi kupitia channel hiyo kwa ajili ya manufaa yetu sisi na familia zetu tukiwa popote tulipo. Na kadhalika vile vile kupitia Sana TV tutajifunza mambo mbalimbali ya dini yetu ikiwemo Qur'ani na hadithi na mambo mengine mbalimbali, maudhuati. Insha Allah, mimi ni wenu ndugu yenu Ustadh Adam Muharram Rashid Kitutia. Mimi nitakuwa katika kuwaleteeni kipindi cha Qur'ani tukufu ambayo tutaanza kujifundisha katika hatua ya kwanza kabisa ya chini. Kwa kila mmoja atapata faida kutokana na mazingira ya pale alipo na wakati aliokuwa nao. Kwa hiyo nitakuombeni ndugu zanguni, twende sambamba katika kujifundisha Qur'ani ambayo ndio mwongozo wetu na ndio dira yetu na ndio desturi yetu ambayo ni katiba yetu. Kwa hiyo kwa hilo ndugu zangu watukufu, ninakuombeni tushirikiane. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwan, shirikianeni katika kufanya mema na mazuri na wala msishirikiane katika kufanya mambo mabaya na kufanya madhambi na uadui. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.